Ni mimi mtu wa media na natokea Carrymastory. Nataka kujua kitu gani ambacho pia kimetokea kuhusiana na issue yako na Jay Melody.
Ah, yule Jay.
Yes.
Je, tulikuwa mimi na timu yake tumekorofishana kidogo hapa pale mambo ya show. Lakini wao sasa wakaamua kuifanya ikakuwa vita. Unajua ile timu yake inatembea na vijana watatu wale.
Okay.
So wakaifanya ikakuwa vita mambo mengi, ndio maana mimi nikawachukulia ile hatua, nikawashika, nikawatia ndani. Sababu walinivuruga wakiwa watatu, nilikuwa niko mwenyewe, wenzangu hawako, walikuwa wamekosana nao wakarudi Nairobi, sisi tulikuwa tuko Mombasa hiyo wakati. Ni weekend imefanyika hiyo issue yote.
Okay. Chanzo ni nini? Yaani vita ilikuwa ni nini? Tatizo ni nini kabisa?
Kwa hiyo mi nitasema kwamba ni kiburi, manake nilikuwa pale kwenye show, niliwapeleka show ya club moja kubwa sana Mombasa huko. Si mimi nilikuwa nimewabuki ile show, lakini wenye show ni marafiki zangu, ni mapromota huku, marafiki zangu. Kwa hivyo wakaniambia kama naweza safiri nije Mombasa niwahakikishie kila kitu iko sawa. Mimi sikuwa nimembukia Jay ile show, lakini nilikuwa nimebukia Jay show zingine ya Monday na ya Friday ambayo ni kesho, lakini nimezicancel hizo zote. Hiyo ya Monday alifanya lakini bila mimi. Kwa hiyo sasa tukakorofishana huko kwa klabu, yeye na watu wake wakaniataki, nikaenda nikafanya report kwa sababu ilikuwa ni mgeni rafiki yao aliwahost Kenya huku last year December. Kwa hivyo aliniambia kama kina Jay wako around unaweza nipeleka niwasalimie, nikampeleka pale kwa VIP yao, sababu ndio nilikuwa niko in charge, ni club yetu kila kitu. Nilivyomfikisha tu ule manager wake wa Jay wa Malamsha akaanza matusi, aliuliza unaingia hapa kama nani, ajui kwamba ni club yetu. Ushaona? Sasa mimi ndo pale nikaona wananivamia, nikajaribu kuhepa, mlango wa nyuma ulikuwa umefungwa, so wakanipata wakiwa watatu. Kuna photographer tembea naye huyo manager. Mimi nitasema Jay ana shida, ni ile timu yake mbovu, lakini Jay pia ako na sijui ana mawazo ama vipi, maana vita imeanza, yeye hajui ni nini, anakuja pale anaanza kurusharusha pia mikono. Nikamwambia mimi nitawashika vibaya hapa Kenya, nyinyi hamjui sheria. Na nikaendelea mbele nikawashtaki, alafu nikachukua CCTV, kila kitu ilikuwa ikaonyesha wakinivamia, nikawashtaki mwenyewe.
Ah, okay. Okay, wakati wanakuwa attack Jay na Jay pia alihusika kwa namna moja au alikuwa amekaa tu?
Alihusika, alikuwa ametulia, lakini pale ikiisha kwenye scenario zinaishaisha, ndo yeye Jay alikuja mbio, alitokea nyuma kule pia akarusha mangumi zake, alipata kwa kichwa.
Okay.
Ni mdogo ule, ningetaka kumpiga naweza mpiga sana, lakini unajua Kenya si hatupigani hivyo.
Yeah, sure.
Sisi tunakupiga vita vya sheria huko. Alafu Jay huku Kenya si mkubwa kabisa, kuna ngoma kidogo tu, labda ngoma kama mbili ndo tunazijua huku. Kwa hivyo hata ile kumtafutia show ile unang'ang'ana kabisa, ushaona.
Okay, sawa. Ameshatoka polisi au bado yuko polisi?
Amewachiliwa, nimeamua tu kuwasamehe kipindi sio kirefu, maana mimi pia unajua mimi ni mwanabiashara bana, lakini sasa shida yao ni moja, wale wako na kiburi, alafu wanatembea na timu ya kipuzi kweli, ushaona.
Yes.
Timu yake unprofessional kabisa. Kwa hivyo mimi nimeamua, ni vile tu kuna rafiki yao ambao pia ni rafiki yangu, ni mheshimiwa hapa Kenya, wamempigia akakuja. Sasa ndio ilikuwa naongea naye akaniambia hao vijana ni wadogo ndio wanaanza, kama unaweza kuwasikiza labda. Kaambia mimi hawa makosa yao ni moja tu, ni kuleta vita kwa nchi nyingine wakati hakuna kitu umefanyiwa. Hata kama umefanyiwa kitu, kuna vitu vingi vya kufanya. Vita haijai kuwa msimamo. Kama wewe kwanza ni mtu ambaye unajulikana public figure, ushaona. Na mimi nilikuwa na chance, kwani mimi Mombasa, Kenya nani ako na vijana wengi hapa Kenya kati ya mimi na Jay? Si mimi ndo niko na watu hapa, nikitaka nampitia vijana wangu tunawapiga wote na vijana wangu watatu.
Yeah. Yeah, kabisa.
Lakini mimi nilivyo sharp, siwezi pigana physically na mtu mjinga mimi. Kwa ukianzisha vita mimi nakuachia adili na wewe kiserikali na kutimua.
Okay, sawa. Kwa hiyo zile shows ambazo pia umebukia, kwa hiyo umezicancel kwa maana kwamba ulikuwa ushachukua advance ama utaratibu ulikuwa ukoje kuhusiana na hizo show ambazo pia ulikuwa umeshambukia?
Sasa kuna ambayo ilikuwa Monday aliifanya kama siku wakati niko Mombasa nafuatilia kesi nini hapo, anajua kama mimi nimemshtaki, ushaona. Kwa hivyo pale niko Mombasa nini, hiyo ya Monday wakaenda wakaifanya bila mimi. Wakaifanya, ilikuwa ni club moja inaitwa Onyx hapa. Kamwambia ule mdosi wangu hivyo venye wamefanya si fresh, maana walienda wakamtext direct kwa IG. Ule manager very unprofessional bro, mimi sikudanganyi.
Okay.
Cha msingi kama nyinyi anawasikiza huko, mwambieni abadilishe manager ama atafutie watu ambao wako na, si marafiki wake, atafute watu ambao wako na umaarufu kufanya kazi, maana yeye anaendelea kuwa mkubwa huku. Kama sio Mheshimiwa Jaguar kuniambia mimi sijui ngoma za Jay kibao, najua ngoma mbili tu, sidanganyi.
Ah, okay. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaguar ndo alikuja.
Ukiona mabloga wa Kenya wanaandika upcoming, maana pia hawamjui kabisa. Unashaona, ndio ile hapa wanaanza kujulikana moja mbili, ushaona.
Mm. Okay, kwa hiyo Jaguar ndo ame clear hii, si mkamalizana, si ndio?
Hapana, ni Sonko, Gavana Sonko ndo amewasamehe, ndo ameclear akawasaidia kutoka.
Ah, okay.
Ah.
Basi poa bro, nashukuru bana. Thanks sana kwa ajili ya time yako. Pole sana.
Yeah. Ndio.
Pole sana kwa changamoto. Najua vijana, unajua wakati mwingine tusameane vijana.
Ndio. Kweli kweli kabisa.
Mm. Labda ushauri tu.
Lakini ningeomba tu labda kama mnaweza pia kumadvise yule jamaa kama ni rafiki yenu kidogo, nitashukuru bro.
Ah, mimi na imani zimefika. Atakutana naye pia na hii clip pia.
Ndio.
Ah, nashukuru bro.
Haya, sawa basi bro, mimi nashukuru. Kama unataka kunitext, nitext kwa ile namba yangu ukanipigia kwanza.
Ah, okay, poa poa, haina noma.
Na unaweza ukaisave kabisa. Mimi ni promoter mkubwa sana hapa Kenya bro. Usiambiwe na mtu. Harmonize alivyokuja akashikwa, mimi ndo nikampigia Sonko akakuja tukamtoa. Wakati Marioo anakuja hapa muulize hapa anakujua vizuri sana. Mimi Tanzania nina umaarufu wangu lakini sijawahi kumintimidate mtu yoyote hata nikija huku kwenu bro.
Ah, ah, okay.
Yeah, so kama ni kurekebisha arekebishe kweli. Maana mimi hata nikiamua kumharibia hapa kwetu, mimi ataumia sana, alafu haina haja, ushaona.
Mm. Mm. Kwa hiyo baada ya kutoka polisi mlizungumza, lakini sio?
Nimezungumza naye kidogo tukasalimiana nini, lakini kila mtu ameenda njia zake. Mimi sina mambo nao, sitaki mambo yao kabisa, yani nimwambia niwajitoe.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa, haina noma. Lakini pia walikamatwa wote na wale managers wake, sio Jay peke yake, si ndio?
Wote watu watatu nimekamata tangia usiku wa manane mpaka saa hii saa 1, saa 12 ndio nimewaachilia.
Ah, okay.
Wamekaa siku nzima leo jela.
Kumbe ni siku nzima.
Eh, wamekaa siku nzima. Hii saa hii ndio kwamba ndio nimekubali media, lakini kuanzia mchana wako pale jela. Media wamekuja nikakataa media wasiingie. Wakati tunatoka ndo media nimewaruhusu wachukue hata zile kidogo kidogo zao waende nao.
Ah, okay.
Maana mimi ni mtu wa media, najua uwezo wa media. So pale asubuhi sikuwa nataka kuanza mambo mengi.
Basi sawa, haina noma kaka.
Poa bro, kwema.
Hapo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.